Tunaendelea kuokoa wenzetu na wanatoka wenzetu, na kazi inaendelea kufanyika, ni ngumu nzito, lakini tunashukuru sana wataalamu wapo, mainjinia tofauti na vyombo vimekuja vizito, mashine zimekuja tofauti, tuna ambulance. Ni kazi kubwa, lakini tunamshukuru Mungu wenzetu wanaendelea kutoka. Tangu jana asubuhi saa 1:30 mpaka leo unaona mtu anatoka akiwa mzima. Kwa hiyo kubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini pia tunapenda kuishukuru na kuipongeza serikali kwa ujumla wake. Tangu alipokuja waziri mkuu aliweka uzito mkubwa zaidi. Ilipotokea asubuhi, mkuu wa wilaya alikuja, akaja mkuu wa mkoa, wamekuja mawaziri tofauti, lakini waziri mkuu alipokuja ikaleka uzito mkubwa zaidi. Kwa hiyo kazi ya jana usiku ilifanyika non stop mpaka leo asubuhi wameendelea, na mpaka muda huu unaona pale kazi inaendelea kufanyika. Tuna imani wenzetu walioko pale chini watatoka. Tuna imani kubwa kwa sababu wengi wamepelekewa oxygen chini na wengi wanaendelea kutolewa taratibu. Kwa hiyo ni kazi ngumu, lakini ya kutumia akili. Sio kazi nyepesi, sio kazi ya kuongeza greda kutingisha na kuwatoa watu. Ukigusa vibaya linaweza likaporomoka lote. Na tukumbuke kwamba ni eneo la biashara, lilikuwa na mizigo juu na maduka katikati na maduka chini. Kwa hiyo wanatumia akili zaidi, wana drill na kuchimba chini na kuwafuata walipo wale. Kwa hiyo tuende kumwomba Mwenyezi Mungu.
Labda kuna taarifa zozote za watu kutoka chini, labda sauti au nini mnazozisikia mpaka sasa hivi?
Taarifa zilikuwepo. Unajua eneo hili ndogo, watu wakiwa wengi hata mawasiliano ya simu yanapotea. Kwa hiyo network zinakata. Ila taarifa zilikuwepo na watu wanaendelea kuwa na imani ya kujua kwamba ndugu zao wapo, kwa sababu wanakwambia mtoto wangu hayupo, kijana wangu hayupo na nini. Mawasiliano yanaendelea kufanyika, ila wamedrill taratibu, wameingia kwenye baadhi ya corridor zile za ndani na kwenda kuwatoa. Hatujajua idadi watu wangapi wamebaki chini na hatujajua ni wa jinsia gani, ila tunavyojua ni kwamba ndugu zetu wapo chini na tuna imani kwamba watatoka, kwa sababu waliotoka mpaka sasa hivi wengine wametoka hai, wametoka salama na wamepata huduma ya kwanza hapa vizuri na wameishwa hospitalini pamoja.
Waliotoka unaweza kujua idadi yao?
Mpaka muda wa mchana siwezi kupata idadi kamili kwa sababu kazi imefanyika usiku na mchana, na unajua watu wakitoka na movement za hapa zilivyo nyingi, watu karibu 8-10 wanaendelea kutoka na zoezi hili linaendelea, sio kwamba limesimamishwa. Na hata unaona sasa hivi muda si mrefu alitoka mtu mwingine pale. Kwa hiyo ni kwamba wanaendelea kutoka. Idadi kamili na nini kimesababishwa na hasara, haya ni mambo yako nje. Tumalize kwanza kuokoa wenzetu waliokwama chini, watoke salama.
Asante. Tunakushukuru sana.